Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi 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 sana, na hii hapa hivi ni baada ya mwanadada Hamisa Mobetto bwana kuwa Rick Ross kamwanifollow. Unaona bwana, yani Hamisa Mobetto ameunfollowiwa na Rick Ross. Rick Ross kamwanifollow Hamisa Mobetto, au sio? Kiswahili kilichonyoka. Rick Ross kamwanifollow Hamisa Mobetto. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, na mimi niko hapa kukusogezea hayo yote. Nimetoka kuletea sababu ambazo watu wanakisia kwamba inawezekana ikawa ndo hivyo. Kitu ambacho kimefanya labda Rick Ross akatoka kwenye maisha ya Hamisa Mobetto ni hiki na hiki. Watu wengine wanasema kwamba ni mapenzi, wengine wanasema jamaa kashaonja kashakimbia, wengine wanasema labda jamaa labda Hamisa ni ombaomba. Kila mmoja ameongea maneno yake, lakini sasa hivi nataka niwaletee maoni kwa ujumla. Watu wanazungumza nini sasa? Kila mmoja hapa tumsikilize anasema nini baada ya hii story kuwa imefika kwenye jamii. Watu kwenda huko kwa Rick Ross na kukuta bwana Rick Ross kama ni follow Hamisa Mobetto. Haya, hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema Rick Ross kama ni follow Hamisa Mobetto. Jamani, kulikoni tena? Unaona bwana kwamba Rick Ross kama ni follow Hamisa Mobetto. Kulikoni tena? Kuna nini shida? Shida ni nini? Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba boyfriend mpenzi au mume wako kunukia harufu ya ajabu ajabu wakati perfume zipo. Okay, sawa. Haya matangazo hayo. Huyu akaja akasema kwamba oh, ila kuna watu wafukunyukwa isee. Hii kazi ya habari ya aina hii ilinishindaga tangu nazaliwa. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba du, watu mefukunyua mpaka amepata hii story. Huyu akaja akasema kwamba ukishamaliza kula si unaosha sahani, unaoshaga sahani. Anasema kwamba wauni wameshanielewa. Unaona bwana kwamba ukishamaliza kula si unaoshaga sahani. Manake unaosha sahani ili kupakulia mwingine. Kwa sababu kwamba nasikia siku hizi anamnyima unyumba, so ndio maana jamaa ameamua kuondoka. Kwamba bwana huyu hapa anasema anasikia siku hizi Hamisa Mobetto bwana anamnyima Rick Ross unyumba, so ndio maana jamaa ameamua kuchimba. Haya, huyu akaja akasema pia kwamba amesikia anatoka na bosi wa Haji Manara. So jamaa akaamua kuondoka. Naona bwana, so ya kila mmoja jamani anaongea lake, ndio maana nikasema haya ni maoni ya jumla. Kila mmoja anazungumza lake. Yakaja akasema pia kwamba kashazagamua tayari, so kaona aondoke zake. Kwa sababu kwamba yani hapo hapo mnamsaidia Hamisa Mobetto kumwaminisha bosi mpya kuwa ni kweli ameachana na Chibonge. Mnaweza mkadhani mnamcheka, kumbe mnamsaidia bila nyie kujua. Anasema mwenzenu sasa hivi yupo China, anaturingishia tudora dora huko. Anasema kwamba Snapchat. Alafu nyie mko hapa mnamsema eti kama Rick Ross kama ni follow. Naona bwana. So yeah, kila mmoja jamani ni mawazo yake. So huyu hapa anasema kwamba inawezekana mnapotangaza kuwa Hamisa Mobetto ka anifoliwa na Rick Ross, nyie mnaweza mkadhani kwamba mnamcheka Hamisa Mobetto, kumbe mnamsaidia kumwaminisha bosi ambaye yuko naye kwa sasa hivi kuwa bwana ni kweli Hamisa hayupo tena na Chibonge. Haya bwana, kwa maana yake inakuwa ni kama vile mnapiga chura teke. Nyie mnacheka, kumbe Hamisa ndo anafurahi kwamba afadhali wamenisaidia kwa sababu nilikuwa anatakiwa nijielezee sana kuhusiana na mimi kuachana na Rick Ross. Noma kweli kweli, kwa sababu boss angekuwa anauliza kama kweli mmekosana, mbona bado mmejifollow? Hebu mjani follow bwana. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba biashara imeisha hapo. Huyu akaja akasema ashaonjwa hana tena radha, kwa sababu kwamba we nawe umbea utakuwa, kwa sababu kwamba Hamisa haridhiki. Huyu akaja akasema mbona alisema anakuja Tanzania kuwekeza. Huyu akaja akasema alikuwa anamsumbua dada, si alisema kwamba anamleta aje awekeze, vipi tena? Naona bwana. So yeah, bado watu wanakumbuka kuhusiana na Rick Ross, issue nzima ya kusema anataka kuja Bongo, anataka kuja Tanzania. So watu wanasema kwamba si alisema jamani anakuja Tanzania kuwekeza, vipi tena? Mbona jamaa kama hatuelewelewi, imekuwaje tena na nini? Unajua zile.
Ya mambo kama hayo. Yakaja akasema kwamba shughuli ndio imeishia hapo. Yakaja akasema maki hapo kwanza nicheke. Yakaja akasema alikuwa ALIKAMWE huyo ana gundu kweli kweli. Ati ALIKAMWE ana gundu kweli kweli. Haya. Huyu akaja akasema kwamba kashaharibu mambo huko tayari ALIKAMWE. Yakaja akasema shida yake imeisha, ndio maana ameamua kuchimba. Kwa sababu kwamba mkataba wa Belea umekwisha, ile pombe ambayo alitangaza Diamond Platnumz akapewa kolabo. Yakaja akasema hivi huwa mnajuaje jamani? Yakaja akasema shobo zimemponza kwa sababu kwamba itakuwa amezidi kuomba hela. Yakaja akasema ameshamaliza shida zake, sasa makombo ya baby nataka kwenda saluni, nani anataka? Okay, sasa kwamba sasa mambo ya ile baby anataka kwenda saluni, nani anataka? Yakaja akasema RICKROSS kawaida yake anakutumia akichoka na kuacha kama alivyofanya kwa Huda pia. Huyu akaja akasema pia kwamba mnajua kufuatilia kweli, kwa sababu kwamba demu wake kachepuka kwa ALIKAMWE. Yakaja akasema kwamba namba yake ya simu anayo, kwa sababu kwamba labda kama alinyimwa mzagamuo. Yakaja akasema kapigwa hela, kwa sababu kwamba atakuwa anaomba sana hela Hamisa, kwa sababu kwamba sasa mtu hana faida yoyote wa nini sasa, kwa sababu kwamba Marekani wakitoka na demu hawarudii. Anasema sema sisi wa Bongo tuna huruma sana. Huyo akaja akasema kwamba ila Bongo umbea utatuua jamani, kwa sababu kwamba we go the money we don't care. Eti we go the money we don't care. Kwa sababu kwamba chezea vizinga wewe, kwa sababu kwamba si imeenda hiyo, imeenda. Kwa sababu kwamba itakuwa kina Mwijaku amesha amchonganisha maskini. Yakaja akasema kwamba na wewe huko mbunge. Yakaja akasema kwamba hivi mnajua maisha ya wasanii maarufu nyie, hasa Marekani, hawanaga jema wale.